Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom wa shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana muhifadhi analinda nako nanyi hadi wakati huu. Tukiwa bado tunaadhimisha sikukuu ya Easter, ikiwa ni ile Ijumaa ambaye Yesu alisulubiwa. Tunataka tukuwe na ile moyo mnyofu, tunyenyekee mbele za Bwana, maana Mungu ako na mipango mema juu ya maisha yetu. Hii ni msimu ambaye nataka tukue watu ambao wamenyenyekea mbele za Bwana. Somo ya leo ni somo ambaye inaambatana na msimu. Kuna kitu ambacho kinazuia watu wengi sana kumfurahisha Mungu. Kuna kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana watende dhambi, wamwache Mungu, wamwasi Mungu. Kuna kitu ambacho kinachangia amani duniani. Watu wengi sana wanashuhudia vita baina mataifa, maana wamekosa upendo, wamejawa na ubinafsi. Kwa hivyo leo tunataka tuangazie ubinafsi, kujipendelea. Yaani ni mimi, kila kitu inafaa ikuje kwangu, ni mimi tu naweza, ni mimi tu niko na hii maono, ni mimi tu niko na hii uzoefu, ni mimi tu niko na hii uwezo. Ubinafsi. Hata ukiangalia vita pale Iran, kati ya Iran, Marekani na Wanaisraeli, ni mambo ya ubinafsi. Ukiangalia yule rais wa Marekani Trump kwenda Venezuela ni kwa vile wako na nini? Ubinafsi. Ukiangalia kuna Wakenya wengi sana wanaaga Urusi. Kwa nini? Kuna mtu wako na ubinafsi, ajali anawapeleka wapi? Bora apate mgao yake. Ubinafsi. Ubinafsi. Hata jana nimeshangaa, kuna mbunge anaambia wale wapinzani wake kwamba nyinyi, mtu yoyote atakuja kutafuta kura kwa barabara nimetengeneza, ajitambue kwamba yeye ni maiti. Maana mtu ako na ile ubinafsi, ni mimi tu niko na wito ya uongozi, ni mimi tu nafaa nikuwe kiongozi, na ni shida kubwa sana. Ubinafsi ndio inafanya watu wengi wanaaga kabla wakati wao. Ubinafsi ndio imefanya hakuna madawa hospitalini. Ubinafsi ndio imefanya kuna ajali nyingi. Ubinafsi ndio inafanya taifa liko mahali pabaya. Bara la Afrika linalisha dunia. Ukiangalia madini inatoka Afrika, chakula inatoka Afrika, lakini mbona inasalia nyuma? Ni kwa vile viongozi wako na ubinafsi. Yaani ni mimi tu, ni mimi tu. Watu wamekupa kazi, lakini bado unaendea zabuni, maana ni ubinafsi. Ni mimi tu, watoto wangu tu. Hata kanisani tunajua watoto hao askofu wengine ni walevi, lakini maana ile roho ya ubinafsi, lazima uongozi itoke kwangu. Unashinikiza watoto hawana wito, maana umejawa na roho ya ubinafsi. Ubinafsi ni mbaya sana. Mtu yoyote ambaye ako na ubinafsi unaweza kuua. Nitakuonyesha mtu wa ubinafsi anaua namna gani. Unaweza dakika kidogo uwe muuaji, maana wale watu ambao waliongozwa na roho ya ubinafsi walimalizia kuua. Unaweza kusema mimi siwezi kuua, lakini kama unaongozwa na roho ya ubinafsi ni muda tu utaua. Maana unaona huyu ndio shida maishani mwangu, huyu ndio tatizo langu, utapita na yeye. Ubinafsi. Twende moja kwa moja kitabu cha Warumi 15. Kitabu cha Warumi 15 mstari wa kwanza hadi 5. Warumi sura ya 15 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Maandiko yanasema, sisi tulio imara katika imani Tunapaswa kuwasaidia wale walio dhaifu wayakabili matatizo yao. Tusijipendelee sisi wenyewe tu. 2, kila mmoja wetu anapaswa kumpendeza jirani yake kwa wema, ili huyo apate kujijenga katika imani. 3, maana Kristo hakujipendelea mwenyewe, ila alikuwa kama yasemavyo maandiko, kashfa zote walizokutolea wewe zimenipata mimi. 4, maana yote yameandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi, ili kutokana na saburi na faraja tupewayo na hayo maandiko matakatifu tupate kuwa na matumaini. 5, Mungu aliye msingi wa saburi na faraja yote awajalieni nyinyi kuwa na msimamo mmoja kufuatana na mfano wake Kristo Yesu, ili nyinyi 6 nyote kwa nia moja na sauti moja mtukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu abariki neno lake. Jehova, wacha maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu ikubalike mbele zako. Amen. Biblia inatuambia kitu cha maana sana. Paulo akaandikia kanisa Warumi. Kitabu cha Warumi ni kitabu ambacho kinaangazia wokovu. Unajua kila kitabu kwa Biblia kuna ile mada, kuna ile wazo kuu. Kwa hivyo hiki ni kitabu ambacho kinatuelekeza kwa mambo ya wokovu. Ni kitabu mojawapo zile ndefu, Warumi, alafu unafuatiwa na Wakorintho wa kwanza. Ni vitabu ndefu lakini viko na uzito. Unajua ni Paulo aliandika waraka huu akiwa korokoroni ili awaelekeze kitu ambacho kitawafanya wasimame wima katika imani. Akaanza kwa kuambia sisi tulio imara katika imani, yule mtu ambaye anaenda kanisani, yule mtu ambaye anajua Mungu, yule mtu ambaye ni muumini, mtu ambaye anaenda kanisa, unaongeleshwa hapa. Sisi tulio imara katika imani, yule mtu ambaye anatoa zaka, yule mtu ambaye anafunga, yule mtu ambaye anasoma Biblia. Biblia tuambia, unaambiwa sisi tulio katika imani tunapaswa kuwasaidia wale wadhaifu, wale watu ambao ni wadhaifu kwa imani, wale watu ambao hawana uwezo. Tusikuwe tunawachekelea, tusikuwe tunawadharau, maana hawawezi kufunga. Tusikuwe watu ambao tunawanyoshea kidole, maana hawajui kusoma Biblia. Tusikuwe watu ambao tunawadharau, maana hawawezi kuja mkesha. Biblia inasema kwa uwasaidie wale watu wanyonge, wale watu ambao wako na udhaifu, uweze kuwatia nguvu ili wakabili matatizo yao. Tusijipendelee sisi wenyewe tu, yaani tusikuwe na ile ubinafsi kwamba mimi ndo nataka baraka tu, ni mimi tu ndo nataka kuinuliwa, ni mimi tu nataka kuona mkono wa Bwana. La, anasema usijipendelee wewe, maana unaweza kufunga. Kumbuka mwenzako, mwambie ndugu, jitie moyo katika Bwana. Tunaona Yesu alikuwa anawaambia, anawatia moyo waombe na kufunga. Uanze sasa kuwachekelea, uanze kuwaona kana kwamba wana uwezo. Wale watu wadhaifu unafaa uwasaidie katika changamoto yao. Kila mmoja wetu anapaswa kumpendeza jirani yake kwa wema ili apate kujijenga katika imani. Kwa hivyo unafaa utoke, ile roho ya ubinafsi inafaa itoke kwako, ili wale watu wakiona wanapendezwa na wokovu wako. Ujipendekeze kwao, si kujipendekeza kwako. Jieke mahala pao. Kuwa mtu ambaye anajali wale watu, unawaonea rehema ili wajengeke kwa imani. Maana kama wewe ndio unawadharau, watajengeka aje kiimani? Kama ni wewe unawadharau, watakuwa aje supavu katika safari ya wokovu? Watakuwa vipi hodari kwa mambo ya kiungu?
Kwa hivyo kazi yako, una wajibu ya kuwajenga kiimani, kwa kuwapendeleza, kwa kuwaweka mstari wa mbele, kwa kuwajali, kwa kuwapa kipaumbele. Hii ni Biblia. Tatu natuambia, maana Kristo hakujipendelea mwenyewe, ila alikuwa kama yasemavyo maandiko, kashfa zote walizokutolea wewe zimenipata mimi. Yaani ile laana, ile makosa, ile kashfa yote hakusema mimi, hapana. Alikubali, aliacha ubinafsi, akasema huyu mtu anafaa age kwa ajili ya ile dhambi ya asili, wacha nibebe ile dhambi yake ili ajinusuru, wacha nikubali makosa yake. Ndio maana kitabu cha Galatia inasema akafanyika laana ili uwe baraka. Hakukuwa na ubinafsi. Wakati huu ya Easter, angalia mateso ya Yesu, angalia kifo cha Yesu. Kesho ndakuwa naongelea kuhusu kifo na kufufuka kwa Kristo, ili uangalie mateso Yesu aliyoyapitia, ndio usione hii msimu kama ya kawaida. Hakukuwa na ubinafsi, alienda pale akakubali makosa yako. Wewe ndio ungefaa ufe, lakini yeye akakufa kwa niaba yako, maana alikosa kuwa na ubinafsi. Lakini wewe uko na ubinafsi sana. Angalia yule ratibu wa bajeti, angalia Auditor General, angalia controller budget. Kila siku ubadhirifu wa fedha, ubadhirifu wa fedha. Na hizi pesa zinaonekana mali zinaenda, zinajenga manyumba makubwa, zinajenga malls, zinanunua manyumba ughaibuni. Hizi pesa wanapora ubinafsi, ili niweze mpaka zile hazina za CDF ya kusomesha watoto. Unajua CDF ni pesa ambayo haifai hata kuguzwa, maana hii CDF inafaa ifanye kazi tatu. Ya kwanza kusomesha watoto, ya pili kushughulikia usalama, ya tatu kuchangia katika zile talanta. Kwa hivyo wakati binafsi yako unapora pesa ambayo ingeshughulikia usalama, usalama inadorora. Kama ile pesa, na tumeona wabunge ambao wamekula pesa CDF kwa ajili ya ubinafsi. Angalia hospitali hazina madawa, ubinafsi. Angalia SHA inaporwa kuporwa, ubinafsi. Pesa inaporwa usiku na mchana, ubinafsi. Kristo akanyenyekea, akasema mbinguni niko na utukufu yote, lakini akaiweka kando. Kitabu cha Yohane 17 anaambia Bwana, nirejeshe utukufu ambayo nilikuwa nayo kabla mwanzo ya ulimwengu, kutuonyesha kwamba hakukuwa na hilo binafsi. Aliacha yote, aliacha madaraka, aliacha utukufu, aje afe kwa ajili yako. Hakuwa na ubinafsi. Nne inatuambia maana yote yameandikwa kwa ajili ya utukufu, kwa kutufundisha sisi. Mbona unachukia Biblia? Mbona una Biblia? Mbona una Biblia? Ni makosa sana. Uko na zile majazi za mpira. Nilinunua mpya wakati mmoja, Gor Mahia mpya. Unapata siku familia kila mmoja ako nayo. Wako na zile za home and away, lakini hana Biblia. Mtu ako na novel na hana Biblia. Kila jioni kuna mtu anakunywa Jameson, kuna mtu anakula Ciroc, kuna mtu anavuta shisha, kuna mtu wakati huu anavuta Dunhill, lakini hana Biblia. Kuna mtu hana Biblia na analala na anaamka na ajui Biblia iliandikwa kukusaidia. Biblia ni ya kukusaidia.
Mstari wa 4 inatuambia maneno yote yaliandikwa, yameandikwa kwa ajili ya kutufundisha sisi. Biblia ni ya kukufundisha wewe. Mbona unakosa Biblia? Mbona unakosa Biblia? Kuna Biblia 200, kuna Biblia 500, kuna Biblia ya 1000. Mbona una Biblia? Na maandiko natuambia, Paulo akaambia kanisa wa Rumi, yameandikwa kukusaidia wewe. Timotheo wa pili 3:16, Biblia imetiwa nguvu ili iweze kukurekebisha, kukuonya, kukuelekeza. Mbona una Biblia? Nijibu. Mwaka zote hauna Biblia. Na hii Biblia ni ya kukusaidia. Hii Biblia ni zawadi kwa dunia, ni ya kusaidia watu kwa nidhamu, ni ya kuelekeza watu kwa njia ya kiungu, ni ya kukuonyesha njia za Bwana. Biblia ni vile Mungu amejidhihirisha kwa dunia. Biblia ni ya kukusaidia wewe. Ni makosa sana uko na pesa ya guarana na una pesa ya Biblia. Uko na pesa ya kununua crop top na una pesa ya Biblia. Uko na pesa ya wig na una pesa ya Biblia. Unajua pia siku hizi kuna wig ya wanaume, wanaume vipara kama mimi. Unaenda pale unavalishwa wig, unanyolewa vizuri, watu wanaona uko na nywele na una Biblia. Na Biblia maandiko natuambia yaliandikwa kutufundisha sisi. Kuna vitu haujui utajua kwa Biblia. Biblia ni ya kukusaidia wewe na kukufundisha kutokana na saburi na faraja, patience. Hii Biblia inakusaidia kukuwa na patience, kukuwa na uvumilivu na kukupea comfort, kukufariji. Mambo ikikwendea mrama, unasoma Biblia unafarijika. Mambo kaa ikuendee vile unataka, unasoma Biblia unafarijika. Kama unaomboleza, unasoma Biblia unafarijika. Kama unaachwa na marafiki, unasoma Biblia unafarijika. Kama umeachwa na mke wako, mume wako, unasoma Biblia unafarijika. Biblia imejaa manufaa tele kwa ajili yako. Imeandikwa matakatifu tupate kuwa na matumaini. Hii Biblia inatupa matumaini, matumaini ya kurudi kwa Kristo, matumaini ya maisha mema, matumaini licha ya leo ni kugumu. Biblia inatupa matumaini, matumaini ya usoni. Ndiyo maana nataka nikwambie leo, usikuwe mbali na Biblia yako. Soma Biblia, kitabu kama ya Methali. Ile ni kitabu kimeandikwa kukusaidia kwa nidhamu, vile unatangamana watu, vile unafikiria, vile unakaa. Ziko tu sura 31. Unafanya challenge usiku na mchana. Sijui challenge ya dance ya nani, sijui challenge ya nani, sijui challenge ya nani, sijui challenge ya nani, na una wakati ya kufanya challenge ya Biblia. Sema mimi nitasoma Proverbs from chapter 1 kila siku up to 31, uone kama utajua, utabadilika. Inafundisha hata vile pa kukaa, inafundisha hata kutembeleana, inafundisha hata kukula, inafundisha hata kusimama, inafundisha hata kutembea, inafundisha mambo mengi. Kitabu cha Methali, na kiliandikwa na mtu wa hekima. Kwa hivyo Biblia imeandikwa kukusaidia. Biblia imeandikwa kwa ajili yako. Biblia si ya mchungaji, ni ya kukusaidia wewe upate matumaini, ujue kuishi kwa subra na ukuwe mtu ambaye anafarijika. Watu wakilia, Biblia inakufunza, unakuwa na matumaini, unajua kwamba nitashinda, maana sitakuwa mkia, bali nitakuwa kichwa. Unajua Biblia inasema hii shida itakoma. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana anamrehemu kutokana na zote. Kitabu cha Methali Zaburi 34 inakufariji.
Wakati watu wamekutenga, Biblia inakufariji. Wakati watu wamekugeukia, Biblia inakufariji. Wakati watu wanainuka kinyume nawe, Biblia inakufariji. Kwa hivyo Biblia ni ya msaada kwako. Ni makosa sana unatembea pale mjini unaona Biblia. Wale watu ambao wanauza Biblia wako na begi kubwa kila siku, wanaingia kila mahali, hata huwezi kumuuliza bei ni ngapi. Biblia ni ya manufaa yako. Biblia ni ya manufaa yako. Ukiwa nyumbani, Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 6:6 na 7, uwafundishe watoto neno la Bwana nyumbani na pale katika uwanja. Utaweza kaa uko na Biblia, kuwa na Biblia kazini, kuwa na Biblia kwa nyumba. Unakimbilia sana kuona soap opera na una wakati ya kusoma hata Biblia. Siku mzima hujasoma Biblia. Watu wanakimbilia kusoma gazeti kwa vinyozi, kwa hoteli, lakini hawana nia ya kusoma Biblia. Naye Biblia imeandikwa kwa manufaa yao, kuwapa subra, kuwafariji na kuwapa matumaini. Paulo ameambia kanisa Warumi, si maneno yangu haya. Kwa hivyo kuanzia leo, sema hii mwaka haitaisha kama sina kabiblia. Tafuta Biblia, ni ya manufaa yako. Kuna vitu haujui maana usome Biblia. Kuna ujanja, kuna hekima ambao huwezi kupata katika shule ya upili, katika chuo kikuu, utaipata kwa Biblia. Ndio maana mitume hawajasoma, lakini wanaongea. Wale watu wanasema, hii hekima si ya kawaida, maana ni hekima kutoka juu mbinguni. Roho Mtakatifu ameandika Biblia bila makosa, wapendwa. Na inazidi kutuambia Mungu aliye msingi wa saburi na faraja yote awajalieni nyinyi. Kwa hivyo Mungu yeye ndiyo mwanzilishi, yeye ndiyo msingi ya patience, subra. Subra. Ukitafuta Mungu anakupa subra. Nimeona video ingine wasichana wetu wanafanyiwa vibaya pale Mombasa na wazungu. Wazungu wanawafanya vibaya sana, maana wale wa binti hawana subra. Unataka pesa haraka na hii pesa inakuharibia. We pengine hujui video yako inasambaa. Pesa haraka, hauna subra. Mungu ndio msingi ya subra na faraja zote. Atakupa amani ya moyo. Awajalieni nyinyi kwa msimamo mmoja kufuatana na mfano wa Kristo Yesu. Kwa hivyo Yesu alikuwa na subra. Ukiangalia mtu ana subra, ana Yesu. Maana Yesu ndio subra. Akawa mnyenyekevu, akatulia mpaka kifo. Maana Yesu alijawa na subra. Sita inatuambia ili nyinyi nyote kwa nia moja na sauti moja mtukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kitu ambacho kinazuia watu kuwa na nia moja, mawazo moja, upendo moja ni kwa vile wako na ubinafsi. Ukiwa na ubinafsi hauwezi kuwa na nia moja. Utakuwa unafikiria vile unalaghai mwenzako, utakuwa unafikiria vile unachonga mwenzako, utakuwa unafikiria vile utaenda pale na umpambaze mwenzako. Hauwezi kuwa na nia moja kama we ni mtu ambaye ako na ubinafsi. Paulo alizidi na hii ujumbe hata kanisa ya wa Filipo 2:2 anawaambia kwamba wakuwe ni watu ambao wako na nia moja, wakuwe na moyo moja, wakuwe na fikra moja. Mtu wa ubinafsi hawezi kuwa na fikra moja. Yeye anafikiria vile akuchezee shere, vile akupange, vile akuoshe, akupige bafu chafu. Hawezi kuwa na nia moja, hawezi kuwa na upendo moja, hawezi kuwa na fikra moja, hawezi kuwa na nia moja. Kwa hivyo mtu wa ubinafsi, nimekuambia, itakufanya uue mtu. Mtu wa binafsi Ataua mtu. Angalia Kaini na Abeli, wote wameenda kutoa dhabihu. Mungu akakubali tambiko ya Abeli. Kaini akasikia vibaya sana, akajawa na gere na wivu. Mbona Mungu hakupendelea yangu? Mbona Mungu alikataa madhabihu yangu? Akaenda akaua ndugu yake. Ubinafsi inatoa ile undugu ndani yako, inakufanya ukuwe na ile roho ya mawe. Mungu anasema nitawatolea roho ya mawe, nikuwekee roho ya nyama. Ubinafsi inaleta hiyo roho. We ujui, unabaki unaua ndugu yako, maana ni mimi nafaa, ni mimi nafaa, ni mimi nafaa nikuwe kichwa so, ni mimi nafaa nikuwe kiongozi. Ubinafsi, ubinafsi itafanya uwe. Nilikuwa nakwambia Jezebel. Jezebel anaona zabibu ya Naboth. Ahabu anaenda pale anaambia Nabothi, nataka hii, nataka hii bustani. Nabothi anamwambia siwezi kukuuzia, hii ni ya ndugu, ni ya jamii ya kijamii. Anasikia vibaya sana. Jezebel anamwambia hapana, wewe ndio mfalme, wewe ndio unafaa ukuwe nayo. Anatoa amri moja kwa moja, huwa ujamaa. Inaua, ubinafsi inaua, ubinafsi inaua. Ndio maana unapata political assassination, maana ubinafsi ni mimi ndo nafaa nikue. Sasa unaua jamaa, unampangia njama, anauliwa. Assassination. Tulikuwa na Tom Mboya, tukakuwa na watu kama Pinto, Gama Pinto, tukakuwa na watu wengi ambao waliuliwa, Arvin Kodhek, wale wote waliuliwa, Ouko waliuliwa, maana ya lazima ni mimi. Tumekuwa na kina Mugabe Were, tukakuwa na huyu Were wa juzi, waliuliwa kwa nini? Ubinafsi. Kuna yule ambaye anajiona mimi ndo nafaa nikuwe kiongozi, mimi ndo nafaa nikuwe, mimi ndo nafaa nikuwe kiongozi. Kwa hivyo mtu wa ubinafsi anaweza kuwa virahisi sana, maana anajipendelea, anaweza kukuua. Kuna kijana wa Gideoni anaitwa Abimelech. Ukisoma kitabu cha Waamuzi 9 mstari wa kwanza hadi wa 3, huyu jamaa kaendea watu wao akawaambia, niko na ndugu 72, lakini ni mimi ndio nafaa nikuwe kiongozi. Watu wao wa Shekem, akawaambia ni mimi ndo nafaa nikuwe mbunge, ni mimi ndo nafaa nikuwe waziri, ni mimi ndo nafaa nikuwe seneta, ni mimi ndo nafaa. Akaenda kwa watu wao akawaambia, tuko na ndugu lakini mimi ndio nimetosha mboga. Akaua ndugu zake 72, maana aliona wale wote ni threat. Mtu wa ubinafsi anaona kila mmoja ni kikwazo maishani mwake, kwa hivyo anataka lazima kupita na wewe. Kwa hivyo ukiwa mtu wa ubinafsi utaua hivi karibuni. Omba Mungu akuondolee roho ya ubinafsi, utaua. Kwani hawaui? Wakiuza madawa, wakiiba madawa, sio wanaua? Si wanaua? Hospitali ikosa madawa, si wanaua? Wakitoa figo za watu na maini, si wanaua? Utaua. Unaua. Ukila pesa ya SHA, si unaua? Kwa hivyo ukiwa mtu wa ubinafsi unaua, utakuwa muuaji hivi karibuni. Wakati ambapo unakuwa mtu wa ubinafsi, unakuwa muasi, unakuwa rebel, unakuwa muasi, unakuwa rebel. Ukiwa mtu wa ubinafsi, shetani ndiye alianzisha hii kazi ya ubinafsi. Ukisoma kitabu cha Isaia 14 na Ezekieli 28 kuhusu shetani, sababu yake ya kufukuzwa mbinguni, ubinafsi. Alisema hapana, mbona ni Mungu abudiwe? Mbona ni Mungu aheshimiwe? Mbona ni Mungu akuwe anasifiwa? Akataka utukufu ya Mungu. Ubinafsi, mbona tu, mbona ni Mungu, mbona si mimi, mbona msiniabudu? Akataka mahala pa Mungu pa ibada, akataka utukufu ya Mungu. Ubinafsi.
Kijana Daudi anaitwa Absalom. Huyu kijana anaona baba yake, anaona baba yangu hafai kuongoza, baba yangu hafai kuongoza, ni mimi naweza kuongoza kuliko baba yangu. Anapanga njama ya kupindua utawala baba yake, anapanga njama ya kung'oa baba yake. Ubinafsi. Si wewe uongoje muda wako, si uongoje wakati wako, we uko pale, sionyeshe baba yako, mimi ninaweza kuaminika, mimi niko na ile inahitajika, mimi niko na uongozi. We pale unapangia babako njama, maana unajiona ni mimi nafaa nikue, ni mimi niko na mawazo mema, ni mimi niko na elimu, ni mimi niko na uzoefu, ni mimi najua kuchora, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Umekuwa kwa uongozi miaka nenda miaka rudi, bado ni mimi tu, ni mimi nichaguliwe. Umekuwa mbunge muhula tatu, unataka nini? Unataka nini? Umekuwa kiongozi tangu shule ya upili, ni nini unataka kutuonyesha? Ni yatuonyesha ni nini? Ubinafsi, ni mimi tu. Umekuwa local government, bado unataka Nairobi, usimamie Nairobi. Local government ulifanya nini? Ulifanya nini ndio upewe Nairobi? Ubinafsi, ni mimi naweza kufanya. Ni nini umefanya? Hao viongozi ambao tunawashabikia tumeona nini wamefanya, nini tofauti wamefanya, isipokuwa kujiongezea makampuni na kujiongezea hisa kwa mashirika. Ni nini maisha ya watu imebadilika aje tangu usimame? Watu ngapi umesaidia? Ni mimi tu, ni mimi. Ukikuja ni mimi, ukileta kichwa ni mimi. Oh, natembea kiamka, anatokea wapi? Lazima ni sisi. Umekuwa pale, ni nini umefanya tofauti? Ubinafsi, nataka tu ni mimi, lazima katoto kangu kana uongozi ni aka tu, familia yangu ndio lazima tu, hata kama vijana hawana maono, hawa watoto wangu. Ubinafsi na ndio inachangia Afrika. Tuko na vigogo, wazee wameisha. Uganda kuna yule hata kutembea ni shida, lakini ameng'ang'ana na kiti. Yoweri Museveni ndio ule pale, Paul Biya ndio bado ako pale. Afrika imejaa watu wazee wameng'ang'ania kiti, maana naamini lazima ni mimi, lazima tu ni mimi. Na tunasema tunataka tukue first world, itatokea wapi? Na roho ya ubinafsi, roho ya ubadhirifu wa fedha ndio inatawala. Utakuwa muasi. Ubinafsi inazaa wivu. Mtu wa ubinafsi ni mtu wa kinyongo, maana akikuona unabobea, akiona unaanza kung'aa, anaanza kuwa na wivu, maana anajiona ni mimi nafaa, ni mimi nafaa nisifiwe, ni mimi nafaa nikuwe naongelewa, ni mimi nafaa nikuwe natamba, ni mimi nafaa. Unakuwa na wivu. Sauli, wamama wameanza kusifu Daudi. Hey, Daudi, Sauli ameua watu 10,000. Daudi ameua watu 10,000. Jamaa kajawa na wivu, akaanza njama ya kutaka kuua Daudi. Anamtupia mshale, anampangia njama, anataka kumuua, maana alikuwa na ubinafsi. Mbona si mimi unisifu? Mbona si mimi? Mimi ndo mfalme, mimi ndo nastahili heshima, mimi ndo nastahili heshima na kusifiwa, mimi ndo mstahiki. Ni mimi. Ubinafsi, ubinafsi, ni mimi tu nataka. Nafurahia Obama. Obama alisema niko na wabunge wengi, nikitaka kubadilisha katiba naweza, lakini haja gani? Siniruhusu mwingine pia tuone mabadiliko. Si lazima tu ni mimi. Angalia mtu kama Samueli. Samueli watu wanamwambia endelea, anasema hapana, si mimi, sitaki hata familia yangu, wacha pia wengine waongoze. Nafurahia Kibaki. Kibaki aliambia jamii yake, sitaki musimame, Nimeshatawala, wacha wengine pia. Ako na vijana, angeshinikiza wangekuwa wabunge, wangekuwa maseneta, lakini anawaambia hapana, hapana, wacha pia wengine wakule. We ni seneta, bibi yako pia ni waziri wa hiyo kaunti, bado nyinyi ndio mnachukua bado zabuni. Watu wengine watakula lini? Watu wengine watajenga lini? Kwani ni nyinyi peke yenu mna tumbo? Ni nyinyi ndio mnataka tu. Tumewapea kazi, tumekupea kazi kama mbunge, bado niachie zabuni, unang'ang'ana na mimi, unanyang'anya zabuni, unataka si tukule wapi? Ubinafsi. Na tumekupea ubunge, tumekupea kiti kubwa, lakini bado unang'ang'ania zabuni, maana ubinafsi. Alafu pale unajiita kiongozi. Kiongozi mgani? Na umejawa na ubinafsi. Ubinafsi itakufanya uwe mwizi, mwizi wa mahaba, mwizi wa mahaba. Unaona ule jamaa, unaona hapana, ni mimi nafaa nikuwe na mke wake. Kuna jamaa ambaye ana hiyo tabia ya kupokonya watu wake. Anasema yeye ana muda ya kutafuta bibi. Anajua ukipata huyu bibi, huyo bibi ni mzuri, anakupokonya. Mjaluo fulani mjinga sana, kazi yake ni kutafuta wake za watu. Anapata umekaa na mke wako vizuri, ako na pesa, anamdanganya. Maana Biblia inasema wanawake ni viumbe dhaifu. Kwa hivyo anaenda pale, anawatongoza, anachukua mke wa wenyewe. Baada ya muda fulani anamtupilia mbali, anaendea mwingine. Ubinafsi. Tafuta mke wako. Ubinafsi. Naona huyu ndio ako sawa, naona huyu ndio ako sawa. Tosheka na mke wako. Ubinafsi. Nimejua hata kuna watu hapa Nairobi anapeleka bibi yake ushago ndiye aanze kunyemelea bibi ya jirani yake. Nimeshuhudia visa vitatu hapa jiji la Nairobi. Unapeleka bibi yako ushago uanze kunyemelea, maana unajiona ni mimi nafaa nikuwe na yeye, ni mimi nafaa nikuwe na yeye. Roho ya ubinafsi. Mke ambaye si mke wako ni maji ya mtaro. Mke ambaye si mke wako ni maji taka, ni maji chafu. Si maneno yangu, ni ya Biblia. Wacha nikuonyeshe. Unajua mimi natoa kwa Biblia moja kwa moja. Kitabu cha Methali 15, Methali 5:15. Nataka nikuonyeshe wale watu ambao wanaenda na wake za wenyewe, unakunywa maji ya mtaro. Mtu yote ambaye anafanya uzinzi ni mtu ambaye anakunywa maji ya mtaro, si maji safi, ni maji ya mtaro. Si mambo yangu, ni mambo ya Biblia. Methali 5:15, Biblia inasema mkeo, bibi yako, mkeo ni kama kisima cha maji safi. Kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Niruhusu nirudie ndio ingie kilindeni. Mkeo ni kama kisima cha maji safi, kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Kwa hivyo kama kuna maji safi, inaonyesha kuna maji chafu. Kwa hivyo yule si mke wako, ni maji chafu, maji ya taka, maji ya mtaro. Kwa hivyo kuna watu inawafanya wakuwe wale watu ambao wanakunywa maji ya mtaro, maji chafu. Foreign woman is dirty water. Draw water from your own well. Hii ndio Biblia. Lakini ubinafsi inasema hapana, atapata aje bibi mweupe? Atapata aje bibi mrembo kunishinda? Atapata aje bibi msomi kunishinda? Atapata aje bibi ambaye anajua kuvaa kunishinda? Hapana, lazima ninyemelee huyo bibi yake. Mtu ambaye anaongozwa na roho ya ubinafsi ni mtenda dhambi, ni mtenda dhambi. Kitabu cha Kutoka 20:18, Amri 10 za Mungu, Biblia inasema usitamani, usitamani nyumba ya mwenzako, usitamani mke wa mwenzako, usitamani punda ya mwenzako. Punda wakati huu ni gari. Mbinafsi anaiba gari ya wenzake. Juzi kuna jamaa alikombolesha gari akaenda nao mashambani, amepaka gari yake pale, wale watu wa vijiji wakachoma gari. Anaamka asubuhi anapata gari ni jivu, gari ambayo ni kahaya. Maana kuna mtu ako na hiyo wivu, atanunuaje gari mbele yangu? Ubinafsi. Unataka kitu chake. Siombe Mungu akupe chako, siombe Mungu akupe mke wako, siombe Mungu akupe nyumba yako, siombe Mungu akupe chochote chako. Lakini mtu wa wivu, mbinafsi, anaonaga ya wengine ndio bora, badala kufanyia kazi yake, badala kufanya kuboresha yake, anatamani yako. Mtu wa ubinafsi badala afikirie, akuwe mbunifu, nitafanya nini kutekeleza yangu, anafikiria tu yako, anafikiria tu chako. Biblia inasema ni dhambi. Na Daudi akasema alidhulumiwa, aliumizwa wakati alienda njia ambayo stahili, alijeruhiwa wakati alitoweka. He was afflicted when he went astray. Kwa hivyo siku zozote ambao unatamani mke wa wenyewe, ujue utaumia, utalia, uishia kwa majuto. Wakati unapenda mme wa wenyewe, ishia kwa majuto. Daudi akasema aliumizwa wakati alienda nje. Najua hii leo Good Friday kuna usherati tatanda. Nimeangalia kuna maposta kila mahali, walevi wanaita watu kwa Good Friday. Sheria ya Yesu inafanya kuwa wapagano. Kila mmoja ameweka Good Friday poster ya kualika watu kwa burudani kila mahali, maana hawajui madhumuni ya hii siku. Na kuna watu watabeba wake za wenyewe, wamepanga na bibi ya wenyewe, bibi atafute sababu waende wakatike Prisinda, waende watafute Mogidhi, waende watafute raha na wake za wenyewe. Utajeruhiwa, utaumia. Unajua, wakati ambao uko na ubinafsi utasongwa na mawazo, utasongwa na mawazo, msongo wa mawazo, utapata depression. Maana ukiangalia huyu Mungu anamuinua, unajana wivu, unajiuliza tatizo, mbona si mimi? Mbona si mimi kwa hii? Mbona si mimi napata ituzo? Mbona si mimi napata zabuni? Mbona si mimi? Yaani unakuwa na ile msongo wa mawazo. Ni lazima mimi ndo anisikize, lazima tu ni mimi niwe mstari wa mbele, lazima tu ni mimi nikuwe natambulika, lazima tu ni mimi wakuwa wananisikiza. Wakati ambapo hakusikizi, lazima ikutuange. Ilifanyika kwa Biblia. Kuna jamaa anaitwa Ahithofel. Ahithofel alikuwa mmoja wa shauri wa Daudi. Akaona kijana Daudi, huyo kijana akamchukua azidi kuwa mshauri wake. Lakini kuna siku, maana ako na ubinafsi, mashauri yake ikakataliwa. Alisikia vibaya sana, maana ni mimi ndio opinion leader, I am monopoly of ideas. Hutaki kusikia wenzako. Kwa hivyo kuna siku akatoa mashauri ikakataa kukubalika. Alisikia vibaya sana. Mimi, yani ile aibu, angekubali ile aibu. Ni mimi ndo nimekuwa naongea wakati huu hakuna mtu ananisikia. Maandiko yanasema Samueli wa pili 17 mstari ule 23, alipanda punda yake akiwa na roho mgumu, anajiambia mimi ni nani? Mbona ananidharau? Mbona anisikizi?
Mimi mtu ambaye nimesoma hadi chuo kikuu, mimi nimesoma Harvard, hawasikii. Nimetembea ughaibuni, hawasikii mashauri yangu. Alisikia vibaya sana, maana alikuwa na ubinafsi. Lazima mnisikize, lazima tu mimi ndo niwapeleke na mtaratara, lazima mimi ndo niwapee form, lazima mimi ndo niwapee mwelekeo, lazima mimi ndo niwapee mwelekeo ya mlima, lazima mimi ndio niwapee mwelekeo ya Mulembe Nation. Alikuwa ni ubinafsi, lazima mpitie kwangu, mimi ndio niko na mashauri mema. Ile siku mashauri yake likataliwa, alipanda punda yake akaenda nyumbani kwake akajitia kitanzi. Kwa hivyo vitu nakwambia ni vitu nafanyika. Watu wengi wako na msongo wa mawazo, maana wamejiambia tu ni mimi, ni mimi tu. Yeye ndiye anaongea 90% mkikuwa naye ni yeye ndiye anaongea, na ukiangalia vitu anaongea hazina kichwa wala mkia. Lakini mimi, watu kusoma, ukiwa mtu wa aina hiyo, watu kusoma, ongea kidogo, speak less and well if you want to be considered a person of intelligence. Ukitaka kuonekana mtu wa hekima, kuwa na maneno machache. Si lazima uende usukume mawazo yako kwa wengine. Mtu wa ubinafsi ni mbaya sana, maana ni mtu ambaye hutenganisha watu, kila mtu mkataa. Maana watu wanajiambia huku tuhusisha, wakati uko taabani wanakuambia unaendaka mansolo. Ubinafsi, unataka utukufu, unataka kutambulika, unataka wajue ni mimi ndio kusema. Ubinafsi kanisani, ubinafsi. Unapata kuna mchungaji ako na kanisa Tasia, ako na kanisa Utawala, na zote ni yeye, yeye ndiye anahubiri. Ubinafsi. Watoto wangu na mke wangu ndio wanakanyaga madhabahu. Ubinafsi. Suinue vijana, wape nguvu. Baba mkwe wa Musa akamwambia, teua watu wengine wakusaidie kazi hii. Kazi ni nzito, usiwe na ubinafsi. Wachungaji wanakufa kwa madhabahu, maana ubinafsi. Kazi ya Mungu ni kubwa, usiwe peke yako. Paulo, Barnaba anakumbuka kuna jamaa anaitwa Paulo, wacha nimuendee pale Tarsus, nimlete asaidie watu wangu. Ana ubinafsi. Ukiangalia kanisa ya mitume hawana ubinafsi. Filipo anahubiria watu, anakabidhi Petero. Si mashindano, hatuna ile kitu tunataka tupate taji ambaye Bwana atawapa wale watu ambao wamekimbia vita vizuri. Tupigane vita vizuri. Hii ubinafsi haisaidii. Ati wewe huwezi kualika mtu, miaka nenda miaka rudi, ni wewe ndo kwa madhabahu, ni wewe ndo unaongoza ibada, ni wewe ndo unaitisha sadaka. Naonaga mwingine kwa runinga kila Jumapili, nienda atoki, ako pale anaalika watu wa kwaya, anaimba na hao, dakika kidogo yeye ndo anatangaza matangazo, dakika kidogo yeye ndio anahubiri, dakika kidogo mpaka unajiuliza, kwani kanisa ina viongozi na viongozi wamekaa pale? Ubinafsi, juu leo tuko kwa runinga, lazima mimi ndio niende, lazima mimi. Wakati hautakuwa, makanisa zinakufa, mwanzilishi akikufa, maana ni mimi, ni mimi tu, ni mimi tu, kila mahali ni mimi tu. Ubinafsi, usijipendelee, kuza watu, inua watu. Musa akajaribu kadri ya uwezo wake, akakuza mtumishi wa Mungu Yoshua. Paulo ajigambi. Ukiangalia Matendo ya Warumi 16, anatutajia watu kama Foibe, anatajia watu, anapendekeza watu kwa huduma. Hii ndio kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana inataka tukue kama Kwa moyo moja, nia moja, si mambo ubinafsi, si mambo ubinafsi, si mambo ubinafsi. Miaka nenda, video ya kwanza hadi ya mwisho ni wewe ndio unakuwa unahubiri. Supatie mtu watu wasikie. Sulete Apollo anyunyizie watu wako maji. Ati wewe huwezi kualika mtu. Owuor, ni wewe tu, ni wewe tu. Makanisa mengine hauwezi. Takim, ubinafsi, ni mimi peke yangu tu. Ni mimi ndio peke yangu Mungu ananiongelea. Ni mimi peke yangu, sijajikoroga. Umeshasikia Takim akiambia mchungaji yote? Kila mchungaji kwa Takim ni mbaya. Wa Nigeria ni wabaya, wa Kenya ni wakora. Hata hakuna mmoja atakwambia nimeona Kenya kuna mzuri, maana roho ya ubinafsi. Mungu anaambia Elia, Mungu anaambia Elia, niko na watu 7,000 wajashujudu kwa Baali. Elia alikuwa na hiyo roho ya ubinafsi, ni mimi tu nabii, ni mimi tu nabii. Mungu anamwambia funga domo, niko na 7,000. Roho ya ubinafsi, ni mimi ndio mtenda miujiza, ni mimi ndio nabii peke yangu, ni mimi ndio mtume peke yangu, ni mimi peke yangu ndio naeneza injili, ni mimi peke yangu ndio mchungaji wa kizazi hichi. Nani amekuambia? Roho ya ubinafsi ni roho ya muovu shetani. Mtu wa ubinafsi hawezi kushiriki na wewe. Mtu wa ubinafsi atakuwa anapigana na wachungaji wengine, atakuwa anaona tu ubaya wengine, atakuwa anajaribu kadri ya uwezo wake kuwachafulia jina, maana anataka kujijengea ili kila mtu aone ndiye ako sawa. Tukimbie mwendo kwa njia nzuri, tusibanduliwe. Unaweza kukimbia mwendo ubanduliwe kwa ajili ya ubinafsi. Tukue na moyo, nia moja, upendo moja, in one accord, na Bwana atatubariki. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, naomba tupe roho ya upendo, tuwezeshe Baba, tukue watu ambao tunashikana kwa mikono, tukue tunapendana, tukue na nia moja. Roho Mtakatifu tuongoze, tutawale. Tutakataa roho ya ubinafsi. Mungu aishie milele, tuwezeshe Baba, tushirikiane katika kila hali, katika Baba ushirika ya watakatifu. Baba, wacha nguvu zako za umoja zidhihirike. Maandiko yanasema unaamrisha baraka mahali ambapo iko umoja. Baba, siku ya leo tubariki, tupiganie vita, maana wewe ni Mungu mkuu. Tubariki jina lako, tuwashujudu jina lako, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Asante sana wapendwa kwa somo. Natumai kwamba utatekeleza maandiko, maana nimekuambia Warumi hiyo 4 inasema andikwa kwa ajili yako. Kwa hivyo itilie kazi na Mungu atakubariki. Ukisema mtumishi wa Mungu, mko wapi? Mnapatikana wapi? Tuko katika mtaa uitwao Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga, karibu na shule ya upili ya Embakasi Girls, shule ya upili ya wasichana ya Embakasi, Embakasi Girls. Tupigie simu, tutakufikia. Ukisema mtumishi wa Mungu, ningependa nikuwe baraka kwa hii huduma, ueneze Injili, umekaribishwa sana. Unaweza kutuma mchango wako kwa njia ya Mpesa, nambari ikiwa 0725 0725 102 528, 0725 102 528. Itakuwa makosa sana nisipokujuza tuko na shule ya theolojia. Shule ya theolojia imesajiliwa. Tunatoa somo kama diploma and certificate in theology, certificate in marriage counseling, certificate in entrepreneurship and certificate in Christian leadership. Tuandike barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. YouTube tuko Erick Sublime, TikTok eric.sublime, YouTube Erick Sublime, TikTok eric.sublime. Tupatane pale, tuwasiliane. Mungu akubariki, akutendee mema.
Hadi wakati mwingine, masalam.